Nyanyua bendera. Wajumbe oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ratiba inayofuata sasa kwa mujibu wa ratiba inaonyesha ni ratiba ya uchaguzi. Naomba kwa heshima kubwa sasa nimwalike, nimwite Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi aje atoe utaratibu katika ajenda hii ya uchaguzi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, karibu sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa Taifa, ajenda inayofuata ni ya uchaguzi wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi atakayefanya kazi zake Tanzania Bara. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa kwa heshima kubwa nikukaribishe ili utamke jina lililoteuliwa na Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM kwa ajili ya kuwa mgombea wa nafasi hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu.
CCM oye! Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu maalumu, katika kujaza nafasi hii, kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa tulikaa tukaangalia wana CCM ambao wanaweza kujaza nafasi hii, na tukampata mmoja ambaye ni mbobezi, lakini yuko tayari kuvua shati, kufungua kifua, kukingia CCM. Naye ni ndugu yetu, mzee wetu Stephen Wasira.
Wapinzani wanachechema, walidhani wataweza kushindana nasi.
CCM oye! Sasa nimwite katibu mkuu aendelee na utaratibu. Katibu mkuu, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa Taifa na ndugu wajumbe, sasa namleta mbele yenu Naibu Katibu Mkuu wa CCM Zanzibar kusoma azimio la NEC.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi, Katibu Mkuu wa chama chetu Daktari Balozi Emmanuel Nchimbi, Naibu Katibu Mkuu wa CCM Bara ndugu yangu John Mongella, wajumbe wa Kamati Kuu mliopo, wajumbe wa Halmashauri Kuu mliopo, viongozi wote waliokuweko madarakani na viongozi wote waliostaafu, kwa kila moja natambua uwepo wake. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kama wenzangu walionitangulia, lakini nikushukuru na wewe sana kwa kunipa fursa hii kusoma azimio la Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa mbele ya mkutano mkuu wa CCM wa Taifa kuhusu jina la wanachama atakayesimama katika uchaguzi wa makamu mwenyekiti Tanzania Bara. Kwa niaba ya Katibu Mkuu, nichukue fursa hii kusoma azimio hili. Ili kupata muda kupumzika baada ya kutumikia chama pamoja na nafasi mbalimbali za uongozi katika utumishi wa umma, tarehe 29 mwezi wa 7 2024, makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara Comrade Abdulrahman Omar Kinana aliandika barua ya kuomba kujiuzulu nafasi yake hiyo ya uongozi katika chama. Kufuatia hatua hiyo, Na kwa kuzingatia ibara ya 131 30 fasiri ya kwanza na fasiri ya pili ya Katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la Disemba 2022, nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM Bara ipo wazi. Katika kikao chake maalum kilichofanyika jijini Dar es Salaam tarehe 1 mwezi wa 9 2024, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa pamoja na mambo mengine ilipokea kutoka kwa mwenyekiti wa CCM ombi la ndugu Abdurrahman Omar Kinana la kuridhia ombi hilo. Aidha, ilieleza kwamba hatua ya kujaza nafasi hiyo ya wazi itekelezwe, kwani haitakuwa busara kwa Chama cha Mapinduzi kuingia katika uchaguzi mkuu wa mwaka